Nini wewe?
We vipi?
Kwa nini?
Kwani umekuwa vampire?
Kwa nini?
Sasa mbona uning'ati sikio?
Sasa ndio nipige na ukuta.
Unaona ulilofanya jema. Nimechoka na hizi tabia zako. Alala peke yako sasa.
Vipi mwenzangu? Au kulikuwa uenda wapi?
Nilikuwa naenda kuona mtu kiasi, alafu narudi mara moja tu sasa hivi. Sio ni company, alafu tutarudi sasa hivi.
Mimi hata ninatumwa hapa hivi dukani. Sio mbali kwenda.
Si mbali, twende kanipeleke mara moja tu.
Twende tu.
Nalewa na pesa zangu, nalewa kwa pesa zangu mwenyewe, nalewa na pesa zangu, nalewa na pesa zangu jamani, nalewa na pesa zangu, nalewa na pesa zangu ja. He, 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 he. Kidogo kidogo kidogo. Habari zenu warembo?
Nzuri.
Mnakaa warembo kwa juu, lakini kwa ndani mozo mtupu, kama vile chui amevaa ngozi ya mbuzi kwa juu.
Hey.
Mwenzetu wewe nakuona umechoka mimi. Nenda katafute mahali upumzike.
Mmechoka, umenipa kazi gani? Hebu endeni zenu, nyinyi wale wale tu.
Majipya.
Anaelewa kwa pesa zangu, kwa raha zangu mwenyewe.
Ebana, mambo vipi? Leo nataka tuweze kuzungumzia swala nzima la mapenzi.
Unaposikia mapenzi, msikilizaji, ni jambo gani ambalo linakuja katika akili yako? Ni jambo gani ambalo unalifikiria? Unachukulia mapenzi namna gani? Tukiweza kuangalia swala la mapenzi basi ni swala ambalo limeweza kutoa hisia mbalimbali na vile vile mdahalo umeweza kuibuka kutokea au kufuatia swala nzima la mapenzi. Tukiweza kuangalia generation ya hivi sasa, msikilizaji, ni kwamba mapenzi tunaweza kuona mapenzi, mambo ambayo yameweza kusababishwa na mapenzi, na kiukweli watu wengi sana huwa linaumiza sana hili swala la mapenzi, mpaka inafikia wengine wanapata madhara zaidi au wanataka kujidhuru. Na kwa kutokana msikilizaji, kuweza kutokana na swala hili basi unapata kwamba chanzo sana sana inakuwa ni kutotaka kufunguka ama kujieleza. Sijui mara nyingi inakuwa ni
Yaani huyu mtangazaji ametoa mjadala mwingine mzuri sana. Unajua ni kusema ukweli, huku nje watu wanaumia lakini hawezi sema. Wewe vipi, mbona upunguza mwanangu na mjadala waweza huo? Kama vipi ongezea sauti kidogo.
muona nitakuwa namwambia
Sikiliza bana, hapa kinyozi umefuata kunyolewa au umefuata redio?
Sasa waninyoa kabisa nasikiliza mwanangu. Ah basi uzime.
adhabu, basi inabidi.
Wewe vipi, mbona wazima mwanangu na nasikiza?
Nakwambia toka nje. Toka. Toka nje.
Wewe sana toka vipi mwanangu na hata hujamaliza kuninyoa? Si mimi nakulipa.
Sikiza, hiyo pesa yako mwanzo mimi sitaki. Umesikia na shida ya pesa hapa.
Cheki mwanangu, angalia watu wanaonyesha unyonge hata kama kinyozi chako, sawa?
Toka nje. Nakwambia toka nje.
Sikulipi.
Badi, nini mbaya?
Ah, cheki bro, mimi nimekaa hapa yaninyoa, ushaona? Na nasikiza tena redio tu fresh, yazima redio, yani wanaonyesha unyonge kwa eti kinyozi chako.
Hebu tulia. Badi, hii ni biashara bana. Na huyu ni mteja, na mteja ni mfalme.
Hebu mwambie bana, hebu maliza kuninyoa, maliza kuninyoa.
Bro, hebu kaa hapo, kaa hapo. Nyoa. Maliza kunyoa.
Mambo gani leo tunaonyeshana mwanangu?
Ehe, afadhali nimewakuta. Hivi nyinyi vijana mwasumbuliwa na nini? Jana usiku kelele moja kwa mbili, hatunywi maji, hatupumui, hatupati usingizi. Sasa sikizeni niwaambie, endapo mutaendelea na hii tabia kutupigia kelele usiku kucha, nitazungumza na mwenye nyumba, murudi huko huko mulikotoka. Tumeelewana?
Mambo zenu.
Ah, poa poa.
Naona ndo mlikuwa mwatoka.
Ah, so unajua tena si watoto wa kiume lazima tukajitafute.
Sasa sisi tulikuwa tumekuja hivi anga, ndo tukaamua tupitie tukiwasalimia kabisa.
Umefanya poa. Alafu naona ukuja na mrembo wa mwaka.
Shikamoo.
We Sofi, hapa ndo dukani. Tangu nilipokutuma mpaka saa hizi.
Hapana mama, nilikuwa na huyu rafiki yangu, kuna kitu nilikuwa nataka nichukue kwake.
Kweli haki ya Mungu. Safi tena.
Ehe. Mamona huyu ni agent huyu. Kuanzia leo yeye ndo atakuwa akichukua kodi na kuja kumtambulisha kwenu na kwa wenzenu pia. Sawa?
Sawa mama.
Oe Badi,
Twende wapi sasa? Wajua ni wakati wa kazi.
Humu kuna watu bro.
Badi badi badi. Bro, saa ingine na masuala ya kizushi. Waniuliza na wajua ushafika. So ende tu wacheki. Tania radhi bro, kuna mali na wai.
Ah, tatu. Hebu kiasi.
Ehe, sema bad boy.
Poa tu. Sisi tulikuwa tunazunguka zunguka kidogo hapa, lakini ni bahati tumekuona. Sasa sijui kama waingia ama ndo watoka.
Sasa wewe baadi waniona wazi kabisa ndo naingia, alafu aniulize ama mko kipofu?
Inawezekana kama mimi nimekuwa kipofu, lakini hii yote wewe ndio umesababisha. Hutaki kunielewa mwenzio.
Sasa wewe mimi nishakuelewa. Subiri nikutafutilie miwani na wewe upofu wako.
Buldoza ndo ile yaja.
Ha, zinkute wapi baba leo?
Nitokako ni shida yangu na si shida yako. Acha kunirembulia macho.
Kuna shida na mimi Jeff?
Wewe kidudu mtu usiyetaka mazuri ya wenzako.
Sikiliza wewe. Ongea na tembo lako likupeleke nyumbani salama. Usitafute mengi na mengineyo.
Kwanza wewe Biselelea ndio chanzo cha mimi na mke wangu kukosana.
Ha?
Ashanga, acha nikwambie yale yaliyo moyoni mwangu.
Ni yapi yalokujia rohoni?
Nina mengi.
Mimi sioni lolote isipokuwa tembo tu linjia tumboni na akilini, lakini huna lolote.
Kwanza wale vijana ulifikiria nini hadi ukawaleta pale kwa nyumba yako wawe wapangaji?
Kwenda huko, pambana na hali yako. Una nini wewe?
Ndoa yangu ilivunjika. Yule mwanamke nilimtimulia mbali.
Lala uibiwe, ukiamka ukopwe baba. Ndo mtaa wa saba huu.
Biselelea, naona umekuwa traffic waekea watu alcoblow.
Habari yako bwana chief?
Ah, mimi ni buheri wa afya.
Wewe washangaa hawa vijana. Tushazoea sisi vijana wetu.
Isiwe mambo na kuzoea Biselelea. Ikiwa huyu kijana masaa kama haya amelewa hivi chakari, na ikifika jioni je?
Lakini hawa vijana si wa kulaumiwa. Hawa wenye kuuza vileo ndio wa kulaumiwa.
Hapo sasa. Sasa hapo umesema Biselelea. Mimi yanishangaza sana, huku chini ukipita huku kote, kila mahali mangwe mangwe. Yaani sasa ujirani umeisha, ujirani ni wa mangwe, kila mahali mangwe. Hiyo masaa ya kufanya kazi kweli tutaendelea kweli Biselelea? I cannot allow that.
Tutafanyaje sisi?
Mimi naona hapa lazima tuitishe baraza.
Tena utakuwa umesema.
Haiwezi endelea hivi, kila mahali masaa ya kufanya kazi ni moja tena hapa tena.
Chifu, kijana huo mpango utakuwa umeokoa vijana wetu.
Naona mabosi ndo hao wanawasili.
Hawa watu bana, bosi ni wewe.
Sasa hivi kwani kati yenu na mimi ni nani aliyerauka? Isitoshe mimi najua mabosi ndio chelewa kazi bana.
Ah, shukran sana bosi. Wajua siku zote mtu akikuombea mazuri ni lazima umshukuru. Alafu bosi, mimi nakuona una maono na ipo siku pia sisi tutakuwa mabosi.
Kabisa.
Acheni wazimu wenu. Hapa bosi mimi, na kama mmeshindwa na kazi muende, kuna vijana wapo wengi sana mtaani wanaotafuta kazi.
Hapana bosi, ilikuwa utani tu.
Kimya. Unamwongelesha nani? Yaani mimi bosi wenu katana wa madharau na inama hapa na usha mitungi, nyinyi mkiwa mmelala.
Hapana bosi, tusamehe, ulikuwa utani tu. Tusamehe bosi wangu.
Chezea mshahara kijana, usicheze na kazi, sawa? Waiona hii mitungi yote ing'arishwe, na pale maji yamekatwa tena. Hata sasa hii naenda kwa watu wa wota nikashughulikia maji, sawa? Rama, toa, chukua hii simu ya kazi, wapigie wateja wetu wote, waambie oda zao za maji leo zitachelewa kidogo.
Sawa bosi.
Oe badi, mbona nataka kunitia aibu bana wewe?
Oe, sikiliza bana.
Kama nataka mimi nitulie, ambie DJ arudishe ile ile mziki, ile rumba, nyimbo za mapenzi ziliachwa zamani hizo bana. Oya DJ, hebu
Halo dada. Ah, poa. Pole. Pole sana dadangu. Ni vile kulikutokea shida kiasi hapa na ndio maana tulishindwa kukuletea maji. Lakini saa hii kila kitu kinashughulikiwa.
Jamaa vipi, kwema?
Poa kabisa.
Jamaa, tuna bonge la dili. Kuna mtu atakahamishwe. Alafu kama vipi tuipigeni sote hii dili, tutumie ndo mkokoteni wenu. Maana jamaa ana pesa nzuri sana.
Oh, kata simu mwanangu, kuna bonga la dili hapa pasta. Dili ya pasta rafiki yangu, kata.
Angoja kidogo.
Unaona? Cheki. Hawa jamaa wanataka wabebeshwe. Kuna bosi fulani pale ana mizigo ataka hamishwe. Ushaona? Mtoto enda na kwama.
Wewe kuna pesa nzuri.
Ushaona? Hapo lazima kuna pesa nzuri, ushaona? Kwa hivyo tunabeba pasta tunarudi kabla bosi hajaru.
Basi tuwahi.
Ushaona?
Tuwahi kabla yule jamaa hajarudi.
Hapo. Oe, endeni.
Hapo.
Tatu.
Badi, yalianza lini mambo haya?
Wewe achana na hayo, sogea nikwambie yaliyoko moyoni.
Mapya ama yale yale?
Sikiza Tatu, mimi nakupenda na sili wala silali, na niko na nia hata ya kukuoa mimi.
Badi, haulipata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama haya?
Wewe achana na hayo, wewe nijibu ama nijikatae?
Sasa jamaa, tuingieni hapa ndani tupate nilishe kidogo. Maana ile kazi tunaenda kuifanya ni nzito sana yani. Kuna kabati moja lakini do ni nzito sana bwana.
Hapo fresh, naona sawa.
Jamaa, hapa sipaamini hapa. Itabidi mimi nibaki na mkokoteni nyingi yeni muendelee fresh, alafu mkitoka mimi nizame, ama muonaje?
Hapo umegonga point. Tena point ya maana sana. Basi fresh tuzame.
Hawe rafiki yake asema anifikapi?
Ni mteja maana hashiki.
Ah, ni mteja. Haya mambo haya tutayaanzia wapi we? Tuyamalizie wapi? Akifa hapa tutamfanyaje? Hii si balaa hii. Acha tu mwanangu we. Ha, hata la kusema si.
Tatu, kuna nini?
Afadhali heshimu nakuona, njoo.
Kuna nini?
Ni Badi.
Hey, hata mimi naona ni Badi.
Anko anajinuia tembo. Kumbe hata tembo haliwezi, ambake watuonesha miujiza hapa.
Mambo haya yalianza lini? We, Badi. Chibonge. Chibonge. Sasa uraibu huu sio uweza bro, ulianza lini?
Mada, kunani tena hapa?
Ah, si ni huyu anko jipakia mvinyo wake wala hawezi tembo, hawezi chochote.
Ah.
Sasa mbakie tu atusumbua sisi, atuonesha miujiza, akitufia hapa hata sijui mwanangu twayanziaje.
Kama ni hilo mama, kazi yake ndogo tu huyo.
Ukimwona mtaani mtoto mzuri, kumbe naye yumo.
Badi, Badi amka. Badi. We Badi.
Tatu, I love you. Nakupenda sana Tatu.
Puzi kweli huyo. Wewe, nakupa muda kidogo tu hapa uondoe ulevi wako hapa. La sivyo cha moto utakiona wewe.
Wewe Tatu, afanya uondoe hawa watu wako. Maana ndugu yako wamjua. Haya, mimi simo bwana.
We Kibonge mchicha. Aibu gani sasa hizi unatuletea? Mimi nakuaminia alafu ona sasa unavyoboga timu. Ah.
Mtu wangu uko wapi?
Badi amka uende nyumbani bana.
Wapi kwani? Niko hapa hivi. Shafi, mbona mimi sielewi? Macho yangu ama nahitaji jua? Sasa walia nini mwanangu? Utakuwa tuangalie tujue tutafanya nini, wewe ajililia hapo.
Sasa fikiri tutaanzia wapi kutafuta ule mkokoteni wa watu? Bosi tutamwambia nini? Tutamwambia nini bosi?
Hata kama komaa babu.
Halo, Rama, mko wapi nyinyi? Njooni na mkokoteni haraka, kuna kazi imetokea.
Sawa boss, sawa. Sawa. Sawa, sawa tunakuja.
Sawa sawa. I'm back home. Nikiwa jela hakuwahi nitembelea, mpaka siku ya kutoka pia wanashindwa kunilaki. Nitapambana nao. They have chewed more than they can swallow.
Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo. Sasa nimehamia mtaa wa saba toka pale nilipokuwa nikikaa zamani. Ile nyumba sio nyumba, ilikuwa na mikosyo. Nimehama, nimehama kuona bara imezidi na mdomo hawishi ndani ya nyumba hiyo jama, ndoto ndoto za ajabu hazishi tulalapo. Nimehama, nimehama kuona bara imezidi na mdomo hawishi ndani ya nyumba hiyo jama, ndoto ndoto za ajabu hazishi tulalapo. Dalili ya kusema.